Manuizi ya yule mwovu yanayoandaliwa, wewe haumo. Kila ajali na mikosi ya watu wanaokufa mapema, wewe haumo. Kila watu ambao wamelalamikiwa kupelekwa mahakamani bila kosa lolote, wewe haumo. Mimi simo. Mimi simo katika watu walioandikwa majina yao ya kwamba mwaka huu hawatakaa Ufunuo, wewe haumo. Katika watu walioandikwa majina yao ya kwamba wewe tumekupa miaka 3 tu, hautafika mbali, mwambie niko wapi sasa? Maneno yenu yako wapi? We are making tremendous progress. God has blessed us greatly. Tunasonga mbele kwa nguvu kubwa, haturudi nyuma. Wanajaribu kutusukuma turudi nyuma, na sisi tunawaambia mkitusukuma tukiwageukia msitulalamikie. Na wanafahamu mziki huu wa Ufunuo sio mziki wa keyboard, ni mziki ambao umeshiba. Neno la Bwana li hai ya maisha. Yaani sio watu wote waliteswa, kuna watu walisalia na waliendelea kukaa pale. Sio watu wote walipelekwa magereza. Kuna watu walipelekwa magereza na bado gereza likawakataa. Sio watu walioliwa na simba, kuna watu walitumbuka kwenye tundu la simba, simba waliwakataa. Wewe kwa mawazo yako unaweza kufikiri kwamba kuna mahusiano fulani. Hapana. Yaani simba hawezi kumng'ata mtu ambaye anateleza. Ndio maana Biblia ipo bwana. Umenielewa? Ndio maana Biblia ipo. Mwambie jirani yako, kumbe ndio maana Biblia ipo. Kwa sababu hata Yohana katika kisiwa cha Patmo walijaribu kumkamata, kumfunga ili nyaraka zake zisiwafikie, lakini zilikwenda bwana. Zilikwenda bwana. Kuna mtu mmoja walijitahidi sana. Kuna mtu mmoja ukijitahidi kumkandamiza ukamnyanyasa sana, hata ukimtoboa macho akitikisa nguzo mnakufa naye. Kwa usalama ili usife mwache. Kwa usalama ili usife mwache. Nasema kila aliyekusudi baya juu yako akuache. Akuache bwana. Mwambie jirani yako wakuache. Kwa sababu kama umefika umri huo na mitihani uliyokutana nayo bado ungali unapumua, hebu wakuache bwana. Uliugua macho wakadhani utakuwa kipofu, lakini bado unaona. Uliugua mgongo wakajani kwamba hautatembea, lakini still you are walking. Wakuache bwana. Kuna vikao na vikao vilikujadili ya kwamba wewe sasa hautapata heshima. Heshima yako mbada mpaka sasa hivi alikataa mtu kukupa heshima, lakini kuna watu Mungu amewaandaa wakupe heshima. Kushoto akikataa, kulia wanakubali, mbele wanakubali, na nyuma wanakubali. Leo ninyi mna akili sana. Napozungumza kukiwa mnapanda mbegu, hiyo ndiyo siri ya kuproceed, ya kupenetrate. Mna akili sana nyinyi. Yaani mnajua kwamba sumaku inavuta chuma, sumaku haivuti majivu bwana. Haleluya. Katika wahubiri ambao tunajivunia tuliobakiza katika nchi ya Tanzania, tunahitaji kumwombea huyo mtu nitakayemtaja ni Baba Bendera. Tumwombee sana. Amepewa barua ya kuhakikisha anasoma majina ya watu yaliyoandikwa na majina yaliyozikwa ili waonekane kwamba still wanaendelea kutembea duniani. Ninayo barua nimekabidhiwa ya kwamba wewe hata kama wataichoma Biblia, hii barua nimeshaiweka katika moyo wako. Kuna watu walishasema Tufanye mazoezi, iko siku Biblia itachomwa. Zilishaingia Facebook sasa. Zilishaingia Instagram sasa. Yaani kuna mafundisho ambayo huwa hayawezi kusafiri miaka 5. Lakini ufunuo utasafiri whether umekufa au unaishi, utasafiri tu. Kuna watu ambao walifikiri kwamba hautakuja Dar es Salaam. Kuna watu walifikiri kwamba baba yako akizeeka hautakuwa na marafiki. Bado tungali tupo hapa. Kuna watu walifikiri kwa kuwa wewe hauna maipsi hautaolewa. Wewe kama Musa aliinua nyoka wa shaba, tutaweka maipsi ya Kichina, bado sherehe itakwenda. Piga kelele sema oh! Kuna siku moja mtu mmoja alikiamsha hivi hivi, halafu akauliza hizo ni kelele za wanani? Wakaambiwa ni kelele za washindi bwana. Kuna watu tumeshinda mambo bwana. Kuna watu tulishinda. Kuna watu tulilogwa wakifikiri tutakufa. Hapana. Kuna watu walizofisha watoto wetu wakifikiri tutakata tamaa. Hapana. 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 Neno alifanyika mwili. Sema neno alifanyika mwili. Akaja kwetu na sisi tukauona utukufu wake. Ndio.